Tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe tuendelee kusikiliza na kutafakari pamoja kipindi cha Fahari ya Msalaba, ambapo leo ni siku ya tano ya kipindi chetu na pia ni Ijumaa Kuu, ambapo katika Kanisa Katoliki kote ulimwenguni leo tunaadhimisha mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangazia hasa juu ya kifo cha Yesu na moja ya sentensi alizosema akiwa msalabani, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Maneno haya tunayapata katika Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 46. Maneno haya yalitoka kinywani mwa Yesu. Giza linapita, mwanga unaanza kuonekana. Ni maneno ya kumgeukia Mungu ambaye alidhani kuwa amemwacha. Ni maneno ya mapendo na matumaini. Yesu anataka kusema, hakuna mtu aniondoleaye uhai, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Maneno haya tunapata katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 18. Ni maneno ya matumaini na mapendo kama ya mtoto mdogo anayekimbilia baba yake au mama yake akijua kuwa atampokea. Yesu alilia kwa sauti kuu kufanya watu wote waelewe kuwa alikuwa mwana kweli wa Mungu. Akimuita Mungu baba yake, Mtakatifu Yohane Chrysostom alisema, Yesu alilia kwa sauti kuu kuonyesha kuwa hakulazimishwa kuaga dunia bali ni kwa utashi wake. Nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Yohane sura ya 10 aya ya 15. Mtakatifu Athanasius alisema kuwa Yesu ambaye ni kichwa, kwa kuweka mikononi mwa Baba yake roho yake, anawaweka waumini wote mikononi mwa Baba. Neno hili la mwisho inadhaniwa lilitamkwa karibu na saa 9 alasiri. Baada ya maneno haya, aliinamishwa kichwa na kukata roho. Maaskari waliokuwa wanamwangalia walizani kuwa amepoteza fahamu. Maneno haya ya Yesu ni kutoka Zaburi ya 21 mstari wa 2. Hebu tusikilize Zaburi yenyewe. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? E Mungu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe u mtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya wanadamu na mzaha wa watu. Wote wanionao hunicheka sana sana. Hunifyonya wakisikitika vichwa vyao, husema, umtegemee Bwana na umponye na uwaokoe sasa, maana apendezwa naye. Wananifumbulia vinywa vyao. Kama simba apapuraye na kunguruma, nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu waambatana na taya zangu. Umeniweka katika mavumbi ya mauti, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga. Wamenizua mikono na miguu, naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Wao wananitazama na kunikodolea macho. Wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanapigia kura. Zaburi ya 21 aya ya 2. Yesu aliweka zaburi hii katika maisha yake. Zaburi hii inaeleza uchungu na mateso ya Yesu. Inaeleza kazi ya mpatanishi na thamani ya mateso yake. Inaeleza pia ushindi unaopatikana baada ya mateso katika maisha ya Yesu. Ukombozi wa watu kutokana na mateso ya Yesu. Bikira Maria, Mtakatifu Yohane na wanawake wengine waliokuwa chini ya msalaba Walipatwa na masikitiko makubwa. Walijizatiti kuweza kupokea hali hii. Walijua kuwa baada ya muda atakufa. Mwanzoni walitegemea muujiza, lakini kiasi cha muda ulivyokuwa unakwenda, aliteseka na kufa kama wengine, na matumaini yao yalikwisha. Alikuwa mtu wa kawaida kama wengine. Kifo daima ni jambo la ghafla. Mara chache watu wanaokuwa wamejiandaa kwa kifo. Kuna fumbo kubwa katika kifo. Kuna jambo geni katika kifo. Kifo kinatufanya tutetemeke na kulia. Ndivyo ulivyotokea kwa marafiki wa Yesu. Walilia na kulia na hatimaye kuacha kulia. Nikukaribishe kwa siku ya kesho ambayo ni siku ya sita ya kipindi chetu, na kesho itakuwa ni siku ya Jumamosi Kuu. Tumsifu Yesu Kristo.